Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru na mimi kwa kunipa nafasi. Nilipenda kwa utangulizi kabisa, sisi kama wabunge na kama taifa tunapaswa tukumbuke usemi huu: the past is where we have learned the lesson and the future is where we apply the lesson. Kwenye masuala haya mengi ya mikataba kuna mambo mengi ambayo tumejifunza huko nyuma. Ni wajibu wetu baada ya serikali kuleta mswada huu, wote kwa pamoja tungeangalia ni namna gani huko nyuma tumepata masomo ambayo sasa tunapokwenda kuandika miswada mingine inayoletwa kama hii tu apply yale masomo tuliyojifunza. Kabla sijaendelea, ninaunga mkono kwa dhati kabisa hotuba ya kambi ya upinzani na mambo mengi ambayo Mheshimiwa Halima ameyazungumza kwenye hotuba, na ninaamini Mheshimiwa Mpango atakwenda kuyafanyia kazi. Lakini jambo kubwa ambalo napenda kujiuliza, tunapoleta sheria hapa ndani ya Bunge huwa kunakuwa na jambo ambalo tunataka kulitatua. Tunataka kusolve nini? Tumekuwa na matatizo gani? Sheria iliyokuwepo ilikuwa na shida gani? Ni kwa nini tunaleta amendments? Ni lazima tuwe na majibu hayo kwamba tunataka tutatue nini. Hakuna anayepinga hapa kwamba tunahitaji PPP, lakini ninaiomba serikali haijatoa clear definition ni uchumi wa aina gani tunaotaka kuuendesha katika nchi yetu. Toka awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere alidefine ni aina gani ya uchumi, lakini baada ya Mwalimu Nyerere kushindana na Edwin Mtei akaamua kung'atuka, mfumo wa uchumi ukabadilika. Tungependa awamu ya tano ituambie ni aina gani ya mfumo wa uchumi inayotaka kutupeleka kama taifa. Kwa sasa hivi tukiwa wa kweli, tukianza kuangalia ni kama chombo, ni kama spaceship ambayo iko angani, haijui inataka kutua wapi. Kwa sababu mnatuambia uchumi wa viwanda, mnatuambia PPP, lakini mambo mnayoyafanya na mnayotuletea hapa hayaendani na PPP. Mheshimiwa Mpango, ma investors wote wanapotaka kuinvest, wanapokuja katika nchi yoyote, huwa wanazingatia vitu vitatu vya msingi. Na naomba utanichambua hapa au utanipinga kama nasema uongo, najua wewe unayajua haya mambo. Kitu cha kwanza wanachoangalia ni contract sanctity. Sanctity yani utakatifu, utukufu wa huo mkataba mnaokubaliana. Wanataka waone ni namna gani hii nchi inaheshimu mikataba tunayokubaliana, ili wawe na uhakika wanapokuja kwenye nchi. Neno sanctity linatokana na Latin word, kitu holy, kitakatifu. Kama taifa lazima tujiulize, huwa tunaona mikataba tunayoingia na watu wengine au tunaamua kuivunja kwa vile tunavyotaka? Sasa tunapotengeneza hizi katiba lazima tujiulize, ni kweli huwa tunaona hiyo mikataba hayo tunafanya au tunafanya kisiasa? Na hakuna investor yoyote ambaye atakuja mahali ambapo hatuheshimu mikataba. Nakumbuka wakati wa makinikia ambao saizi mmeingia mmejificha uvunguni, Lissu alizungumza hapa, alisema ripoti ya Usoro ni rubbish. Watu walimrushia maneno mengi hapa, mkatangaza kwenye vyombo vya redio, kukawa na kelele nyingi na ngoma nyingi, mkasema tutapata karibu trilioni 425. Ziko wapi mpaka leo? Mkavunja mikataba bila utaratibu, bila kuheshimu mikataba tuliyoifanya ambayo ni sisi wenyewe. Na Halima amezungumza asubuhi hapa, amesema tatizo letu hatuwezi kuwalaumu hawa wanaokuja humu ndani, ni namna tunavyoandika mikataba sisi wenyewe, alafu tukiandika mikataba tunaanza kuwalaumu. Jambo la pili ambao investors wanaheshimu ni regulatory framework clarity, mfumo mahususi wa kudhibiti makubaliano ambayo bado katika nchi yetu hatufuati hayo mambo. Kila mtu anaamua. Mwingine amezungumza hapa asubuhi, anavyo behave mkuu wa mkoa wa Simiyu ni tofauti kabisa na anavyo behave mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni investor gani atakaye kuja katika nchi? Kila mtu anatoa matamko yake. Mkuu wa wilaya anataka achukue kodi, anataka adai kodi. Sasa ni investor gani atakaye kuja atasikiliza mambo kama haya? Tuna ukosefu mkubwa wa clarity, ni namna gani hii mifumo tunaisimamia kama taifa. Na jambo la tatu ni international arbitration.
Ambayo nimeshangaa sana kwenye mswada wako Mheshimiwa Mpango, unasema kwamba unatoa wazo kwamba eti kama ikitokea kutokuelewana basi mahakama zetu ndio ziamue. Sasa nikuulize swali. Tanzania sisi ni memba wa MIGA. Inawezekanaje sisi memba wa MIGA tuwaambie hao investors wanaokuja katika nchi yetu waje wafanyie kesi zao kwenye mahakama zetu? Na nitaomba uje unijibu hili swali rahisi kabisa. Inawezekanaje sisi memba wa MIGA au tumejitoa kwenye MIGA? Tumejitoa kwenye MIGA. Wanawezaje kuja sasa unawaambia investors ambao wanaleta pesa zao kwa riski kubwa, alafu unasema tufanye kwenye mahakama zetu? Kwa bahati mbaya na mahakama zetu hizi ambazo mtu anakaa ofisini anapiga simu kwamba funga kina Msigwa miaka 5, nani atakubali kuleta mitaji yake? Mahakimu na majaji wanakaa ofisi wanapigiwa simu, funga huyo miaka 5, hakikisha anafungwa Sugu, anafungwa nani? Nani atakuja kwenye mahakama za namna hiyo? Tumeshuhudia kwenye mahakama hizo hizo anaambiwa jaji mkuu kwamba hizi kesi zikiisha hizi kesi nitawapa bilioni kadhaa. Nani atatrust mahakama za namna hiyo alafu lete investment yake? Na ukiangalia spirit ya wabunge wengi humu wananong'ona, wengine hawataki kusema. Actually wanaishangaa hata kamati kuleta huu mswada humu ndani, kwa sababu huu mswada unaua PPP. Na mtuambie kabisa kwamba hamna mpango wa PPP, kwa sababu serikali ya awamu ya 5 ilitengeneza mazingira mazuri. Mfano mzuri, baada ya ile sheria ya rasilimali zetu, baada ya sheria ya rasilimali zetu kule mambo ya gesi.
Kipengele ya pili.
Mheshimiwa unanitoa kwenye reli. Mwenyekiti, baada ya ile sheria ya rasilimali ambayo tulileta hapa, tulianza kubadilisha sheria za mchezo katikati ya game. Makampuni makubwa, kwa mfano Exxon Mobil iliondoka. Wote mnajua kwamba mojawapo wa watu wa ile kampuni ni pamoja na Rex Tillerson. Huyu alikuwa state secretary wa Marekani. Maana yake mnadhani amepeleka message gani kule Marekani kwa ajili ya investors? Utasema hao ni wa Marekani. Makampuni ya Norway yameondoka. Makampuni ya Brazil yameondoka. Sasa hao investors mnaosema waje wanatoka wapi? Na tunapeleka picha gani huko ulimwenguni tunaposema tunaleta hao investors? Wako wapi? Tunaongea lugha nyingine na tunatekeleza kitu kingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mambo ambayo sisi kama bunge tunatakiwa tujadiliane. Mambo mengi hapa tumeyazungumza, wakati mwingine tunatolewa kwa kushikwa na maaskari, vigeregere vinapigwa, mwisho wa siku muda ukifika tunaanza kutoana macho, tunaanza kuoneana aibu hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wajibu wetu kama bunge. Mimi ningesema, ningekuwa mimi ni mjumbe wa kamati, ningelazimisha hii sheria irudi, kwa sababu kimsingi sheria iliyokuwa nyuma ni bora zaidi kuliko hii. Kwa hiyo kwa kifupi, serikali ya awamu ya 5 inaturudisha kwenye enzi za ujamaa na kujitegemea, enzi za awamu ya kwanza ambayo mfumo wa ujengaji uchumi ulishindwa. Sasa mnataka turudi tena kule kwa kisingizio cha ujamaa kwamba tunapenda watu, wakati hatuwezi kuwaajiri tunavyoua sekta binafsi, hatuwezi kujenga viwanda. Nikiwa waziri kivuli wa mambo ya ndani nimezungumza sana kuhusu economic diplomacy, lakini huoni hizi sheria zinaonyesha economic diplomacy, hauzioni economic diplomacy katika masuala haya. Sasa mnawezaje kutunga sheria ambazo actually zinawafukuza investors? Mimi ningeomba kama bunge tuwatendee haki wananchi, kwa sababu mwisho wa siku mtumbwi huu ukitoboka, sisi sote tutashuka chini, tutatumbukia wote kwenye maji. Mimi nasema amendment zako ulizozileta mimi siungi mkono hoja, kwa sababu zinaua PPP, hazitatusaidia na serikali hamtaweza kufanya biashara. Tumetoka huko, hata hoteli zilikuwa, hata mandazi serikali ilikuwa inauza, ilishindikana. Tulikuwa tunapanga foleni kwenye maduka ya RTC, foleni imeshindikana. Niambieni jambo moja ambalo mmeleta hapa toka saa 1500, mmesema mnajali wanyonge, yote yamegota ukuta, yote. Lakini mkija hapa wengine mpaka saizi wamebeko hawataki kuzungumza, lakini huu ndio ukweli, kwa sababu tunaua sekta binafsi kushirikiana na serikali. Amezungumza dada yangu hapa kwenye eneo la unsolicited. Mimi ninalichukulia kama mchonga kinyago.
Whatever. You got the message. Mimi namchukulia kama mchonga kinyago. Mchonga kinyago akiliona gogo, we unaliona gogo, yeye anaona sura ya kinyago. Sasa amekuja hapa, yeye ameona kinyago, ameona potential, wewe hujaona. Anakuja na hela zake, anataka kufanya investment, wewe bado unambana, unamsumbua. Alafu aziweke pesa benki kuu. Kwa misingi gani? Nani ataleta hela zake aweke hapa? Mtampata wapi mtu wa namna hiyo? Alafu ni nchi gani inayo practice hayo mambo mnayofanya? Mtupe mfano moja, ni nchi gani ina practice hayo mambo mnayofanya ambayo mnaamua kujifanyia mnavyotaka, as if investment inatakiwa iwekwe tu Tanzania. Hawa ma investors tunagombania, tunawataka waje, lakini mnafanya mambo kwa mashinikizo.
Haya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.